Kwingineko, muungano wa kina mama hii leo ulizindua rasmi kliniki itakayowasaidia wagonjwa wa saratani katika hospitali ya Longisa huko kaunti ya Bomet. Ripoti ya Wizara ya Afya inaonyesha kuwa visa 124 vimeripotiwa huku watu 21 wakifariki kutokana na saratani katika kaunti hiyo kuanzia mwezi wa Januari hadi Juni mwaka huu. Kwa maelezo zaidi tunaungana naye Martin Kosgei atupashe mengi kuhusu kufunguliwa kwa kliniki hiyo ya saratani.
Wenyeji wanapata kile ambacho inaitwa.
Naam, shukran sana Babu. Kwa sasa tumekita kambi hapa katika hospitali kuu ya Longisa ambapo sasa itakuwa afueni kwa wale wagonjwa ambao labda wanaugua ile ugonjwa wa saratani, kwa vile siku ya leo tayari ukitazama nyuma yangu wale akina mama ambao pia ni wake wa magavana tayari washafika hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba siku ya leo imefaa sana kwa wakazi wa Bomet. Na labda ningependa kuungana naye Selina Barchok ambaye ni mkewe gavana wa Bomet Hilary Barchok, ambayo siku ya leo ameweza kuwakaribisha wageni katika kaunti ya Bomet. Shukran sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Hasa mnafanya nini?
Asante sana. Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku hii, siku njema ambayo tumeingojea kwa siku nyingi, na tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha. Leo tumekuwa na kazi ya kuzindua rasmi kliniki ya saratani, na tunashukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Kaunti ya Bomet ni kaunti nambari 10 kwa kuzindua kliniki ya Empower, na niko na wenzangu ambao wamekuja kuniunga mkono, wamekuja kunishika mkono, na ninawashukuru na ninawakaribisha Bomet. Tuko na mke wa gavana kutoka Siaya, tuko na mke wa gavana kutoka Nandi, tuko na mke wa gavana kutoka Baringo, tuko na mke wa gavana kutoka Kakamega, kutoka Nyandarua, tuko na mke wa gavana kutoka Nyandarua.
Naam.
We have our chair kutoka Nyandarua.
Naam, pia ningependa tu labda tu kwa dakika moja kwa sababu ya muda nipatie gavana atuambie itakuwaje faida kwa wakazi wa Bomet.
Laikipia.
Dakika moja gavana.
Asante sana. Leo ni siku kuu kwetu kama wenyeji wa Bomet kwa sababu tumepata usaidizi na mkono kutoka First Ladies, represented by the ones who have been able to attend our launch today officially. Tuko na oncology department Longisa, and this clinic tunaita Empower Clinic itatusaidia sana kwa mambo ya saratani because South Rift hatujafanya vizuri kwa mambo ya magonjwa ya kansa. So hii itatusaidia and we'll be having screenings, itaendelea huko. Tumepewa equipment na tuna acha wa people wakuje mbele wafanyiwe screening ndio tuweze kupambana na ugonjwa wa saratani.
Naam, babu ni gavana wa Bomet Hilary Barchok tayari akituelezea ni yapi atajiri siku ya leo, na bado tutakita kambi hapa na hapo baadaye tutaweza kuandalia taarifa kutoka kaunti ya Bomet. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.